Of my life, stories of my life, life, stories of my life. Tujuane Show.
I saw you sitting at the motel, drinking some coffee. My whole body can tell I was into you. Oh, oh. The way you are, you look so beautiful. You are, the way you smile, you look so beautiful when you smile. Yo, it's your boy King Mio na niko ndani ya Tujuane Show.
And I'm your host, Mr. Brain Influencer, eh? Mwenye show mwenyewe ni aje Mio?
Fiti sana, niko fiti poa.
Uko fiti? Eh, mazee si uko na sauti.
Asante.
Una feel aje ukalia kiti ya show?
Mimi na feel poa.
Naona ni kama umetense, kauoga, uko poa.
Unajua ndio first time ya kukua kwa kitu kama hiyo.
Oh, first time kwa hii, oh, usijali utazoea. So guys, what's up? It's your boy here, Mr. Brain Influencer. Na leo ndani ya Tujuane Show niko na guest kama kawaida. So before tufanye everything and anything, lazima tufanye kitu moja inaitwa kupeana shout out. So shout out to the amazing and supportive guests, wale artist guest. Oh my. The amazing and supportive fans, eh? Wale mnakuanga tu daily, eh? The gang gang manze, endeleeni kuwa na hiyo support. Thank you so much, shout out to you. Na kama wewe ni new gang, pia shout out to you. Wenye waja subscribe, do that na tutakuwa poa. Leave a thumbs up, usisahau notification bell. Yeah, so Mio, back to you. Umesema unaitwa Mio.
Yeah, naitwa King Mio.
King Mio ni jina ya usanii, jina yako.
Yeah, hiyo ni jina usanii.
Jina yako sasa.
Jina yangu ifai kukuwa public.
So msanii ametuambia leo jina yake anaficha. So wewe lazima lazima KRA wakujue, eh?
Wale wenye wako na namba yangu wakituma pesa watajua jina yangu.
Watajua. Wewe ni pesa unataka. So King Mio, wewe ni msanii.
Yeah. Yeah.
Unaimba song gani, gospel, secular?
Anafanya my love song, my inspiration na pia napiga gospel. Najua mpaka kupraise God ni lazima.
Hallelujah. Sasa unawachanganya.
Si wachanganya.
Una confuse ukichapa gospel, inspiration, love song. Eh?
Unajua
Tunashindwa kunaenda aje?
kitu yenye wasee waelewangi ni Mungu alinipa ile talent ya kukuwa na rating different, unaona. Na siwezi keep up kwa kitu tu moja.
Okay.
Mpaka ni chip in kwa vitu zingine.
So unachapa zote. Sawa, hata mimi mkiniona kwa industry ya music msishangae. So welcome to my show.
Thank you, thank you so much.
Haya, sasa umesema who is Mio? Sasa wewe Mio, ku grow up as a Mio kama msanii lazima kuna zile challenge, ma up and down, nini, kulelewa na wazazi hivyo, kuna hizo ma.
Yeah.
Sasa hebu tupatie tu kidogo about Mio.
Okay, nda base sana kwa music because I started singing nikiwa class 4.
Oh.
Hapo ndo nilikuwa naenda ku perform kwa inaitangwa PPI.
Okay. PPI.
Yeah.
Okay.
Kwa high school wanasemanga ni mass, si ndio?
Sawa sawa, my schoolers wanajua mimi nilitoka kitambo. Aha.
So mziki haijakuwa easy. I've done it for almost like 7. Na sasa inaenda kugonga ya 8 years.
8 good years in music industry.
Yeah.
Challenge.
Challenge imekuwa ni capital, so unajua hivyo. Capital imekuwa
Capital based on now production ama?
not production, mziki iko na mpaka iko na investment.
Okay.
Mpaka msee ukuwe willing like to give all that you get kwa mziki.
Okay.
So my first song nilirecord ilikuwanga ni gospel.
Ulikuwa gospel. Hiyo ndio your first song. Ulikuwa umehustle sasa ukasema acha ni invest kwa gospel.
Nilikuwa inspired because unajua pale hivi nini PPI wase hawakuwa wana perform ngoma zingine ni gospel.
Yeah.
Hawakuwa wana perform ma love song manini. It was on a Friday, so like ilikuwa ni kitu kama church. So mpaka uperform na upresent.
Kasema acha niwaambie pia mimi naweza jiandikia song.
Hapana, nilikuwa nimeimba imba ngoma za wasee wengi, so nikaona why don't I write mine yenye naweza nika at least nione kama pia mimi naweza.
So your first day performing your own song, ulifeel aje?
My first day performing my own song.
Uko tu hapo sasa Mio as King Mio sasa. Today mimi siwaimbii song ya Bahati na waimbia yangu mimi mwenyewe.
I remember I did perform first my song kwanza.
Au kuperform yako?
Ah, sikuperform.
Au ulianza na ya msee ikakupea courage ndio uka
Nilianza na msee, so nikaingia studio, nikafanya ma 1 2, nikamaliza. So nakumbuka ilikuwa nilienda kuperform that song kwa church.
Yeah.
So wasee wali, but then ilinipea capital that day because ilikuwanga competition.
Ulian. Kwa hivyo gospel iko na pesa.
Niliearn almost a check of 100K.
What? Hivi tu kuperform song yako umeandika wewe mwenyewe.
Sindio, yenye nimeandika. So that
Kwa hivyo church kuna kakiru. Sasa ukaanio do yote na bado ukatoka gospel.
siwezi sema kuna kakitu.
Ama bado uko kwa gospel?
Siwezi sema nilikuwa nimesema mimi ni msanii wa gospel.
Okay. Okay, sawa. Haya, sasa ukaimba song yako ya gospel, imekupatia some cash, alafu ukafanya nini na do?
Okay, do first of all nili divide that money first cause nilikuwa mdogo, so nili give 50% kwa children's home. At that day nilikuwa naishi kwa children's home kwanza.
Oh. Okay.
So that 50% we did the shopping kwanza ya uko ndani nini. Na mimi si unajua pia mimi nikajilipia shule hapo kiasi.
Okay, so hiyo pesa ikuenda hivyo. Oh, ulifanya kitu poa, ulifanya kitu poa.
Hiyo pesa iko kunywa maji hivyo.
Haya, sasa ndio huyo sasa Mio umemaliza chuo, umeingia sasa kwa world of music sasa. Umesema acha sasa nikuwe musician. Haya, challenges umeface kama musician. Sasa hii wachana na vile ukianza, sasa hii sasa kama musician.
Sahi.
Gani?
So far siwezi sema kuna that big challenge because I'm working on something very secretive yenye nda post.
Yeah.
So
Kusema something creative na umetuambia something. Ina base on what? Maybe unataka kutuibia Kenya ama
oh, ni mziki, kuna album inakam inaitwa Love and Life.
Love and Life.
So siwezi sema hakuna challenge, kuna challenge most ndani. Unapata sina management, so ni mimi na work on peke yangu, mimi peke yangu.
Wewe ni wewe peke yako. No managers, no nothing.
No nothing.
Hakuna sponsors.
So hakuna manzee.
Ni wewe tu ukihustle, ukiamuka ni hivyo hivyo.
Manzee.
Wewe hiyo ndio challenge.
So hata ukipata ile video yangu ile yenye nilipost ilikuwa ni hustle mingi sana. Nifanya mjei, niko huku, nimehustle ndo nipate pesa ya video.
Kwa umehustle. So wale unaambiaje wale wanachukulianga music kwa kitu tu rahisi? Msee anaona tu, leo mimi naweza ingia studio nikashoot wimbo, nikaingia, nikaweka vida, ikaenda viral.
First ukwangi umeexpect hizo stuff kama zitakuwa. Cause unajua inakuanga ni kama naweza sema ni kitu iko ndani yako, unasema me I can do it, unaona? I can record but you don't know the other side sina capital.
Hauna kakitu. Unaona tu ya.
Hauna msee mwenye anaweza kukuambia eti shika hii manze enda urecord ngoma.
So hakuna msee anakusukuma, ni wewe tu. Na sasa nao producer nini anaona hakuna vile wanaweza sema si kuna wanga na zile kusainiwa label, wanasema acha tusaini kama msanii wetu, hujapata hizo chance.
Bado sijapata hizo chance but God willing zikikam mi nda work on it.
Na mtu anakusikiza, unaweza anasikiza anataka tu angoje like yeah, aseme mie anaweza amua nisimame na Mio. Kwa hiyo album yake amesema hiyo secretive, naweza sema nisimame na shoot moja mbili, kwa willing like yeah to be supported.
Yeah, I'm willing. Anybody who can support me itakuwa ni a very big thing kwanza kwa maisha yangu.
Hiyo song umetuchapia ndio iko kwa YouTube ama
Hiyo ni song inaitwa Someone, iko kwa YouTube.
na someone?
Yeah.
Nini ilikuinspire tu uimbie someone?
Sisi wote huwa tunapenda.
Okay, sasa ulipenda. Huyu someone, huyu someone.
Nilipenda and
Kwa hivyo huyu Mio. So we wasichana wamekuwa hapo na tumacho. Huyu Mio ako na someone. Huyu someone kwani ako aje special mpaka anaimbiwa wimbo?
She's so special kwanza kwangu because ako supportive. Ameplay a very big role kwanza kwa hii ngoma hii music ingine inakam because unapata kama project kama mbili hivi ni yeye amelipa.
Someone special.
So she's special to me.
Sasa kama hauna someone special, try alafu utafute pia wewe someone special.
Yeah.
Mimi siwezi sema niko na wengi. Haya, we ma special yani watu supportive. Support, mtu supportive ni special.
Yeah.
Hiyo ndio kitu namaanisha, si ati wengi wengi we.
Mtu caring.
Haya, sasa wewe Mio, like Industry yako sasa sahii una dream kufanya nini? As in sasa umemaliza hiyo project yako, una expect kuwa wapi? Kukuwa signed, kukuwa kufanya makolabo, ama unataka tu kupiga one man army?
Ukisikia kwa ngoma zangu zote kuna word yenye naekanga mina bana. So hiyo inakuanga ni kama dream yangu. So kufungua studio ya vida nini, kusupport wasee wengi, unaona?
Oh. Okay.
Yeah.
Wow.
Unajua unapata kama sahii hakuna msee mwenye ananishika na feel that pain of kutokushikwa, unaona?
So
So naambiaga God akinifikisha ile place ndashika wasee wengine.
Utashika mtu. Ah, hiyo imeweza. Ni poa kusapotiana. Hata ukifika hiyo place usisahau pia mimi unishikie mkono.
Au utakuwa ushaomoka.
Atakuwa shaomoka. Ai, kwani kuomoka ni aje? Unajua nasikianga tu naambiwa kuomoka, kuomoka ni aje?
Kuomoka, ai kuomoka manze.
Ile umechapa umeenda viral, msee unajulikana huko nje.
Hata si kwenda viral. Ile uko na kakitu manze.
Aka kitu sio ndio kuomoka. So time ya God.
Ulali njaa. Ukiona msee ulali njaa, unadunga fiti, uko ushaomoka.
Ushaomoka. Ah.
Kuomoka si mpaka ukuwe na madola nini.
Hiyo ni time ya God itafika. Sawa, tumesikiza manze, umetuambia kuhusu songs zako. Sasa ziko pale YouTube, yani mtu yoyote anaweza watch. So far umefanya song ngapi yenye umerelease YouTube?
Nimefanya ngoma mbili zenye nimerelease YouTube. Kuna zile zenye nilikuwa nimeupload but nikatoa. But ndazirudisha tu with time.
Kwa nini ulitoa? Hazikukua ama zilikuwa zinachoma picha?
Wasee wengi walikuwa wananijudge.
Sasa msee akikujaji si ndio poa, hiyo sasa ndio breakthrough.
So unajua wasee hawezi jua kile chenye msee huwa anapitia. Msee anakuambia unaimba ngoma mbaya, unafanya content unajichanganya, si eti unajichanganya. But the end of the day that person is yeye mwenye andika ngoma, mwenye anakuambia hivyo.
So unajua sasa, unajua those people like kuna hao hata wako huku. Hao watu ndio wanafanyanga msee ana grow. So ukisema umepata negativity mbili tatu hivi kwa video uka drop, sa like how many video will you drop zenye ziko na negativity?
I can't say it's the negativity because kulikuwa tu na secret thing ilikuwa inaendelea between ule msee mwenye alikuwa amenisupport kwa hiyo vida. So alikuwa ameupload kwake na pia mimi nika-upload kwangu.
Oh, alikuwa na maissue. Ah.
So unaona, song ilikuwa yangu.
Lakini song ilikuwa yako.
So unaona mimi nikiupload na yeye upload na mimi nataka ikuwe tu on one channel. So nika decide tu nimwachie tu ikae kwa channel yake.
Oh. Sawa, sawa. So msee benefit na song yako. Ama kuna venye anakwambianga leo tume ama ako tu.
Okay, first of all mi najuanga atakuja kuitoa.
Kwa nini? Mbaya hivyo.
Si poa msee kukulia kwa nini yako, unaona.
Ya jasho yako eh.
Jasho yako.
So itafika tu mahali asikie tu "Ai, nimekula sana eh.
Yeah. Ataitoa tu mwenyewe.
Kwani si enyewe we msee.
Ataitoa tu mwenyewe.
Sasa tukuachie tu. Haya, sahii sasa kwa your new project umesema ni wewe mwenyewe una hustle, hakuna msee anakuback up.
Yeah. Yeah.
Sasa una manage aje music industry na hustle?
Manze imekuwa ngumu. Unajua unapata time ingine unataka kwenda kusaka show.
Eh.
Ni wewe mwenyewe ujitume. Unaweza enda hapo rejectiwe manze hata ufeel yani wewe hata manze
Waambiwe hujafika ligi, hujafika ligi ya kina Pozze, we kijana tulia, relax.
wewe kama nishaenda club fulani hapo.
Ah.
Hiyo ndo challenge. By the way, hiyo kitu ilinigonganga. Napata nikaenda nikauliza nani ndo manager hapa hivi, nilikuwa mimi ni artist nataka kukam kuweka show yangu hapo, but ananiambia sisi huwa maartist hawakuji kututafuta, sisi ndo tunatafutanga maartist.
Ah. We, that's a turn down. So kafanya nini? Ukanyamaza ukajitoa tu.
Manze nilishindwa kitu naweza sema. Nikatoka hapo hivyo nikiwa like msee mwenye anasikia ku give up manze.
But hauku give up.
Sasa si ku give up, si ku give up.
Sasa hizo ni challenge unahitaji manager. Si niko hapa hivi, si unaweza nisign kama manager wako.
Manze. Unapata unaenda show, ndio unaitiwa show za mtaa, unaenda unapiga show hivyo. Unajua ukipiga show hivyo ile ngoma yenye unampigia manze ulilipa kwa studio. Ama tuseme kuna pesa zingine zenye hujamaliza bado kulipia hiyo project.
Yeah. Ulipe hiyo song eh.
Hawa sio waelewi. You're just entertaining them. Wao wako happy. But hawajui behind the scene.
Wanajua tu aona wabamba. Sasa huwa hizo show huwa wakuoni ka kitu wakasema we kunywa soda, mimi nakuanga.
Most zenye nimeenda si Hakuna kakitu kabisa, but
Nilienda tu kuonesha niko na talent.
the end of the day unajua hata kama hakuna kitu, unapata mimi naifanya hii stuff cause najua kesho kutakuwa na kakitu also.
Kabisa. Ya kila kitu kuwa na time yake.
Niko na hiyo hope.
So, we uko hapo nje umeng'ang'ana, umeng'ang'ana nini nini. Manze you just pray, eh. Jua tu kesho yako itakuwa kaa leo yako.
Kweli.
Na mimi hapa hivi anajiambianga, we unajua nimechapa show. Nafaa niandikiwe ka check. Instead ya ka check natokanga tu hivyo niki, eh. Sasa hizo ni challenge umekutana nazo ukichapa show.
Hizo ni challenge nimekutana nazo.
Hizi ma interviews umechapa kadhaa ma pia zinataka connection.
Hizo zinataka connection.
Zinataka malink.
Wasee wanaitisha chai.
Kachai. Basi unionea kwa macho. Kwa hivyo mimi nachapa ya free nione ya macho.
Hapana, uchapia free.
Sasa wanachapa hizo wanaitisha za macho, but si huwa wanasema like kazi yako ikikuwa safi, we form inajipa haraka. Sasa unaonanga issue inakuanga nini like mpaka unaanza kuchajiwa?
Manze, naweza sema ni kukuwa tu corrupt tu. Because sioni haja ya kukulia msee mwenye anakam na hujui hata kama ako na kakitu. Alipiga hiyo kazi akiwa amestrain, amestruggle na wewe bado unataka kitu kumkulia bado.
Nataka kitu.
Badala ya ungoje at least hata akifika mahali umwambie unakumbuka nilikuvuta mahali.
Si unajua watu hawakumbuki. Unajua watu hawakumbuki, wewe unaweza kumbuka but si kila mtu anakumbukanga. Nasema ndakumbuka ndio. Nikumbushe vizuri msee, nikumbushe vizuri. Alafu ma DJ hujai sema DJ nichezee hii song.
Ma DJ nimepeana. Ma DJ wanacheza.
Wanacheza ama pia nao wanasema we ai si sana.
Nimepea ma DJ kadhaa kama DJ Carlos. DJ Carlos ameniweka kwa mix. Kuna ma DJ wenye nimepea pea.
So feel aje ukitembea huko nje wanasema yule ni Mio, huyu ni msanii.
Sionangi, naonanga ni kama normal thing because
Hauwezi jisikingi like sasa nafaa ni change walking style.
hapana, hapana, hapana.
Niseme mimi sasa nikipita mtaani mimi hamniwezi Au pangwingwi.
Siwezi change. Mi sipangwingwi. Mi hatabaki kuwa
Hawezi change, ni hivyo tu. Mazee hiyo ni kitu poa.
cause ulizaliwa ukiitwa tuseme Mio, huwezi change. Ukaanza kuitwa msee mwingine, utabaki tu kukuwa Mio. Kwa hivyo ukiwa usiwahi kuwa mtu mbaya kwa sababu ya watu wabaya.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hiyo imeweza. Sasa umefanya na ma production kadhaa.
Nimefanya production kadhaa. So far, unajua wasee huwa hawajuangi. Pia producer ako job. Huwezi enda hapo kuanza kumwambia eti story.
Ma story, hakuna story. Anafaa alipe bills.
Ako job. Because kitu anakufanyia ni wewe kwanza hata ndio inafaa kukubenefit sana.
Kitu wewe ukijipa unajipa na moyo wako.
Ndio hiyo sasa.
Manze kabisa. So ukipata msee ako kwa job yake, juanga pia hiyo ni kazi, usitake advantage. Hauna mabest ma producer waambie nichapie ka best. Nimesikia leo niko na flow. Bro, brother. Hakunanga brother.
Siwezi sema hakunanga because kuna wasee supportive but hapa nje. Sio kila mtu anafanana na mtu mwingine. Kuna msee atakugive a hand because anajua, anaona kesho yako ni bright. Anajua this guy nikimfikisha mahali ata look back na ataniona.
Unajua? Akuje kabisa. Hiyo imeweza. Sasa sahii unaweza ambia nini maboys huko nje? Sasa hii vijana umepitia, wewe umesema tusiguzie hiyo side ingine, unaweza sema, unaweza ambia ni aje kijana?
Okay, mi kwanza naeza kwanza kupeana story kiasi kwa motivate because mi nimeraiziwa na one parent, a single mother. Imekuwa hard, niko na mabro pia mimi.
Wadogo, wabigi.
Wadogo, mi ndo mbigi.
Oh.
So unapata mi naeza sema mziki imenisaidia sana, nimejisomesha. Saa zingine nasaidia mathangu juu ya mziki bado still. Saa zingine unapatanga kuna wasee wafiti wanakuitia show wanakuambia, manze Mio, come leo, hata leo tuko na 1500 utakula, unaona?
Chakula. Yeah.
Na unaona yenyewe per day hata kuwakia hii do iko tu sawa.
Kabisa.
Huwezi ukaacha. Because ukifikiria vitu zenye ziko home na vitu zenye unapitia, unajua kila msee ako na life yake.
Lazima kuna life, lazima kuna kastori kwa life ya kila mtu.
So Kitu mimi naweza ambia mavijana hapa nje ni usikuwe msee mwenye ako na eager ya kuishi maisha ingine yenye like
Kupenda lifestyle ya wenyewe na ujui walifikaje hapo, ishi tu life yako kabisa.
kupenda lifestyle ya msee mwingine na ujui anaishiaje hapo.
So maboys mmesikiza, maboys kwanza wa social media, hey, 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 leo tuko wapi wapi, hizo ni lifestyle zenye si zao.
Msee asikucontrol akwambie eti manze.
So ishi life yako, mapia pressure chana nayo.
Pia pressure achana nayo.
Haya kabisa my people. So mi ametuambia we kaa kijana hapo hivyo, lazima uangalie kwenyu, uangalie place umetoka, angalia situation yako, alafu jisikize kwanza before you make decision. Hizi ma decision watu make mapema mapema kama bado wadogo, wewe jifikirie kwanza, jifikirie like mimi kama nao Mio nataka kufanya nini na life yangu na nataka kuishi aje. So ukitaka ile lifestyle unatamaningi, you work on it, si ndio?
That's true, that's true.
Lazima ufanyie shughuli. Wale wase hawajaifika huko, wale wana drive hawajafika huko tu juu walitamani kufika huko.
Okay, man.
Lazima kuna kale ka kitu kaliwa push huko, si ndio? Lazima hard work.
Alafu msee asikukatisha tamaa ya kufanya kitu yenye uko eager nayo. Because mi nishaipatana na wasee wananiambia manze unaimba manze ikusaidii haikuletei income.
Wachana na music.
Achana na music. Nimepatana na wasee kwanza. Wasee wa big hata wame make it.
Sasa hawa hata wame make it.
Wame make it but msee anakuambia hauwezi pita kwa hiyo barabara na ufike place unaenda.
Shame on them. Msee akwambia, si anafaa kuambia like continue manze, usi give up. Hao ni wase wanafaa kumotivate, si wase wanafaa kukunini turn down.
Ni ukweli by the way.
Manze ukiko huko nje unasikia wewe motivate watu wale wadogo kaa ushafika. Juu si kila mtu huwezi jua, unaweza fika na ukashuka, watu hushuka, watu kadhaa.
Msee hushuka mbaya.
Sasa wale hushuka wao unaona issue inaweza kuwa nini, msee alipanda then akashuka all of a sudden.
Mi nafikirianga ni ego. Msee, hiyo ego inakuanga mbaya.
Wale wase wa maigo, sawa kabisa. So chunga chunga msee. Haya tu, hebu tupatie handle zako hapo hivyo tujue penye place tunaweza kuget
Mi naweza nipata FB kama King Mio, Instagram, YouTube. And by the way, don't forget to subscribe kwa hiyo channel. Ina grow fiti pole pole, but ni sure because wale subscription yenye unapata nikipost video wana watch. So
kabisa. So unataka maybe msee in case I feel like kusupport, anaweza kusupport aje? Kwambie nao mimi wacha nisimame na wewe. Unaweza taka kusimamia na wewe na nini?
Okay, first of all ni kulipa ma project, na pia kama kuna msee mwenye ako na connection pia anaweza irusha on my side.
Wazito wa connection, pitieni zaidi ya Kings Mio.
Na pia hatuwezi kataa kitu.
Na pia job, na pia kazi wenye majob pia wakujenge.
Pia job, wasee wako na job ni
So guys, thank you so so much. Hata mimi pia wale wazito wa connection mnionekanie, mrushe hii pande na hii upande. Tumekuwa na nice time na Mio hapa hivi, na before aende lazima tuimbie. Kwani msa wa kazi ya wasanii ni nini? Mimi sikukuwa kwa show akiimba, sasa niko kwa show. Hebu tuchapie hapo hivyo verse moja before tuanguke, ile una feeling like hapa niliandika kitu.
Kuna ngoma yenye bado iko kwa album but sitaki kuitoa hiyo.
Hawezi toa hiyo. Hiyo unawapea utamu.
Siwezi toa hiyo, siwezi toa hiyo, siwezi toa.
Hebu tupee yenye ushatoa.
You are the one, unanipa raha maishani. You are the one, nataka niwe nawe kiundani. The way you give me love baby, nobody can give me like you do. The way you give me love baby, nobody can give me like you do. I promise sitokuacha hata wakibonga, ndakubaia gari achana na boda. I promise sitokuacha hata wakibonga, ndakubaia gari achana na boda. Ah, baby.
Wow, kali sana. So ukitaka kusikiza hiyo song, enda kwa King Mio pale YouTube, watch, subscribe, alafu pia share link na mabest, hivyo ndio kusupport. Instagram amesema @KingMio, na pia usikose kunifollow me on Instagram, pia niko huko Instagram @MrBrainInfluencer. So kama huja subscribe, do so, subscribe, leave a thumbs up, usisahau hiyo notification bell. Inaitwa kengele. King king king, mwambie subscribe.
Subscribe.
Bye.
See ya.
Promise zote ukiniacha sitabonga.